Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Ndugu mpendwa, popote ulimwenguni ulipo, ni takriban wiki moja hivi, pahala sawia na hapa, pahala papa hapa, litoa tangazo ombi kwa Waislamu kuchangia msikiti huu ulioko Godoni, kaunti ya Kwale. Alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah. Kwanza nawashukuru wote walioitika mwito ambao tayari wameanza kuchangia, na kama mnavyoona tayari tumefika juu. Tufanye lentils zile, msikiti wa Allah subhana ukorogewe slab na mengine yawe ni yenye kufuata. Ili kufanikisha hili ni ile 50 yako, ile 100 yako, ile 200 yako, ile 500 yako, ile 1000 yako, 10,000 yako, 20, 50, 100,000 yako, 200,000 zako, 500,000 zako, ili tupate kufanikisha mradi huu wa msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Khairi hii unajifanyia mwenyewe, ahbabi kiram, sio mpaka uwe milionea ndio ujenge msikiti. Hapana, kile kile chako ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu amekujalia nacho, changia ili tupate kukamilisha nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhana, nawe vile vile upate kujengea nyumba peponi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man bana lillahi masjida banahu Allahu lahu baitan fil janna, au kama jaa, anayemjengea Mwenyezi Mungu msikiti hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu Subhana atamjengea nyumba peponi. Nambari ya M-Pesa, Paybill na account number ya benki ndio hizo zinazokuja kwako, au unaweza kuwasiliana na nambari zifuatazo, kwani sio pesa tu unayohitaji. Hapana, unaweza agiza materials zako kupitia kuwasiliana na wahusika, tukajua ni kipi kinachohitajika mwanzo, kipi kifuate. Mwenye haja kuleta zulia na mapema anatangaza, mwenye haja kuchangia vitu vya stima hapa, mwenye haja kuchangia vitu vya maji, vya mifereji, mwenye haja kuchangia banka, mwenye haja kuchangia speaker, amplifier, yeyote yule basi awasiliane nasi vile vile. Na mwenye haja kwenda kuchukua materials mwenyewe aagize mwenyewe, ni mawe, ni simiti, ni rangi, ni vinginevyo pia vile vile. Babil kiram, kile ambacho Muislamu atajihisi ni mwepesi kwacho, angaa naye atangulize kheri hii ambayo kwamba kwa rehma za Allah subhana itamfaa siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah.